Kwa ufupi, yani kwa ile experience yangu ile na and well known through research kwamba especially Asians, yani na Caucasians, yani wazungu na Asians wana let's say waweza kusema wana risk zaidi kutushinda sisi Afrika. Na hiyo actually ni research bado still ongoing Kujua kwamba yani kwa nini stones yani haziko nyingi sana Afrika kama let's say compared to bara Asia na Europe vile ama ushanifahamu, na ni kwa sababu pengine tunaona kuna vitu fulani labda sisi Waafrika twatoa kwenye mili yetu kutu protect madini fulani, yes, ambapo kutu protect tunaziita inhibitors of stone formation, ambapo sasa watu wanazifanyia research, lakini haijatoka very clear cut answer.
Inaendelea. Madini
Lakini still si kwamba ati hatupati stones sisi Waafrika, twapata stones, na especially mimi nimeona katika through my experience ni wale watu ambao, for example, mtu alikuwa pengine amekaa bara, kama ile katika practice yangu ambayo nimeona through the practice I've done in Mombasa, amekaa bara. Sasa katika bara unajua kule mazingira ni tofauti, kuna ubaridi, hasikii kiu sana, hanywi maji sana.
Tofauti, Maji.
Sasa akija akiwa transferred, akija Mombasa, akiketi Mombasa sana vile anakuta anapata kwa sababu especially asipo keep up na kunywa maji ya kutosha.
kunywa maji, Ku Dehydrate yani.
Dehydrate, exactly. So hiyo kama hiyo tulisema mwanzo vile dehydration ni very important factor.
Important.
Yeah, so na hata sisi pia ambao tunaishi Mombasa, mtu akiwa amezorota kidogo kunywa maji na hafanyi bidii, na yeye pia yuko katika risk ya kupata na
Risk, Okay.